السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون تيسيرها بعد تعسيره. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله الذي كان يلوح النور من بين أساريره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبد الله صفيه حبيبه بشيره نذيره، وعلى آله وأصحابه الذين طهروا الإسلام من ظلمة الكفر ودياجيره. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia tuzisafishe nafsi zetu na tuwe na nia mzuri. Nafsi zenu zisafisheni, kuweni na nia mzuri. Na ndiyo ujumbe ambao kwamba wengine wameunasibisha na Abu Umama al-Bahili. Kwa kila hali, iwe kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, iwe kwa Abi Umama, kwa khilafu walizokuwa nazo, lakini ujumbe kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yaqulu idha dakhala Sha'ban fatahhiru anfusakum wa ahsinu niyyatakum fihi. Ukiingia mwezi mtukufu wa Shaaban, nafsi zenu zisafisheni, nafsi muzisafishe na nia zenu ziwe nzuri. Tusafishe nafsi, tuwe na nia nzuri, ili kwamba mwezi unaokuja wa mbele tuupokee kwa matendo ya kheri na mazuri. Wakati huo nafsi zetu zimesafika na vile vile nia yetu zikiwa zimepambika. Ndio ujumbe ambao kwamba wa kutufanya ndani ya Shaabani tukanawirika na tukasafika na tukapambika. Tuzisafishe nafsi zetu, tuwe na nia nzuri. Nafsi ilivyo ni chafu, nafsi ilivyo ina makorokoro, ina matakataka. Ndiyo tabia ya nafsi, na ndiyo tabia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba kwenye nafsi. Wa qalilun ma, labda wachache tu miongoni mwao, lakini desturi na mfumo na ada, aghlabia nafsi ilivyo, nafsi ni chafu na inapenda matendo machafu. Na inawezekana mtu akawa anafanya ibada na anafanya mambo ya khairati kwa kujitambua au kwa kuto kujitambua, lakini nafsi yake ni chafu kutokana na matendo yake. Ndio yanakuwa alam, ndio yanakuwa tangazo, alama kwamba nafsi yake ni chafu. Anawezekana anaswali, anawezekana mtoaji wa sadaka, mfungaji mno. Kwani hakuna wanaoswali alafu wazinzi? Hakuna mtu anaswali alafu mzinzi? Sasa huyu utasemaje? Si nafsi yake chafu, nini kinachomsumbua? Kwani hakuna mtu anayeswali anachukua mke wa mtu, ana mahawala nini hiki? Kwani tunasema aswali huyu? Anaswali lakini nafsi yake chafu. Yaani nafsi inasikia raha, raha, mustarehe, inastarehe, inaona ladha, ina enjoy, inafurahi kwa kufanya jambo chafu, na huku anafanya ibada, kumwomba Mungu, kurejea kwa Mungu, kudhalilika kwa Mungu, kulia na Mungu, dua kwa wingi kwa Mungu, ndiyo tiba, hakuna tiba nyingine. Ndio maana Mtume akatutaka tuzisafishe nafsi zetu, tuwe na nia nzuri. Na yeye mwenyewe alikuwa akionyesha mfano. Riwaya Imamu Nasai, Usama bin Zaid anasema, qultu ya Rasulullah lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajaba wa Ramadana wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu li rabbil alamin fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'imun. Kwa nini akithirisha kufunga? Na kwa nini mwezi wa Shaabani ndio alikuwa anafunga zaidi kuliko miezi yoyote? Ukiacha Ramadhani ndio alikuwa akikamilisha siku 30. Kwa nini alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaabani? Ndio hadithi ya Usama inasema, nilimuuliza Mtume, kwa nini unafunga sana mwezi wa Shaabani? Sijawahi kukuona katika miezi mingine ukiacha Ramadhani unafunga zaidi kuliko Shaabani. Mtume akasema hivi, Shaabani ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika. Kwa nini? Tumetoka katika mwezi mtukufu, katika miezi mitukufu Rajab. Tumepata tuliyopata, madonge nono, maofa, mavitu gani, tumekusanya makhairati. Mwezi mtukufu unaongezwa badali nyongeza, thawabu zinaongezwa, malipo yanaongezeka, fadhila zinaongezeka za malipo. Tunaenda mbele, kuna Ramadhani, nao ni mwezi wa donge nono na maofa na matunda. Hapa kati tunajizuka na Shaabani, ndio maana ninafunga sana. Sio hivyo tu, vile vile yananyanyuliwa matendo kwenda kwa Al-Maula Subhana. Napenda matendo yangu yanyanyuliwe nikiwa nimefunga. Kufunga kuna kuzuia mdomo wako usiseme machafu. Kufunga kuna kuzuia masikio yako usisikilize maovu na mabaya. Kufunga kuna kufanya sehemu yako ya siri, kuna kufanya miguu yako, kuna kufanya mikono yako usiendee kwenye jambo ambalo kwamba na kuzungumza jambo la haramu. Unajizuia na hivi viungo. Ukijizuia, tija yake inapatikana, tija ile ya nafsi kutengenezeka, kwa sababu vinavyofanya nafsi ikaongezeka kuwa chafu ni viungo vyako, kama mikono, kama miguu na vinginevyo. Ukifunga unajitahidi kujizuia usimuasi Mungu kupitia kwenye viungo. Ukimwasi Mungu unasafisha nafsi yako. Safisheni nafsi zenu. Sio kazi kusafisha tu, kila baada ya muda unaenda kusafisha jumba lako, baada ya mwaka, baada ya miezi, baada ya miezi miwili, nyumba yako unaisafisha, unairekebisha, au gari lako service, au nguo yako, au kutia manukato mwili wako, manukato ya laki, ya laki mbili, ya laki tatu. Kumbe nafsi chafu, wala iyadhu billah, ina makorokoro kibao, ina madudu kibao yamejaa. Na unaweza ukafanya kheri nafsi ikawa chafu pale pale. Mtu mmoja alikuja kwa maswahaba, riwaya Imam Ahmad, wakamsifia sana kwa sababu walikuwa wanamuona mambo yake, matendo yake, swala zake, kuamka kwake usiku, kusoma kwake Qur'ani na mambo yake ya khairati, kutoa kwenye mambo ya sadaka. Wakamwambia Mtume na wakamtajia Mtume, fulani ya Rasulullah, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha. Dhukira bi khairin linnabi sallallahu alaihi wasallam, alitajwa kwa uzuri kwa Mtume. Fa aqbala dhata yawm, siku moja akaja yule mtu tete tete tete, anakuja mpaka kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, khalafu akamwambia inni, akamwambia masahaba, inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan. Kasifiwa na maswahaba huyu, sio kasifiwa na watu kama mimi na wewe. Maswahaba wamemsifu Mtume pale pale anasema inni ara fi wajhihi, si yule anakuja, inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, ndio mnayemsifia. Mimi mbona naona kama kashapata alama ya shetani. Ukiiba, ukibeti, ukidhulumu, ukichukua cha mtu bila haki, ukifanya maasi, una muhuri wa shetani, mtu wake. Naye mbona anao huyu? Anao. Fasallama waqafa ala nabi, akasalimia afu akasimama kwa Mtume. Mtume akamuuliza, as'aluka billah ahadathatka nafsuka an laysa fil qaumi afdalu minka, hebu niambie, na kuomba uniambie kweli kidhani, umeiambia nafsi yako kwamba wewe ni mbora kuliko wote hawa? Niambie, niambie. Mtume anamuuliza yule, lakini mfanyaji wa kheri na ibada. Akasema Allahumma naam. Pale pale akamwambia Mtume ndiyo, kwamba yeye ni mbora kuliko wote. Si ushetani. Maana yake hata kama ukawa unafanya hiyo ibada, unafanya mambo ya khairati, ndani yake kuna uchafu. Kumbe kama nafsi haijasafishwa, unatoa alafu baadaye unasimulia, unatoa alafu baadaye unamnanga uliyempa.
Unatoa alafu baadaye wewe unamuudhi mwenzako, nampa hiki, namsaidia hiki. Umetoa lakini umefanya kheri. Unasimama ya kusimama usiku unasoma Qur'ani, lakini hapo hapo unawadharau wenzako. Mtume akamwambia fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, naona ana nembo ya shaitani. Kufanya kwako kheri vile vile, kama nafsi haijawa safi, unaweza ukaharibu matendo yako ya kheri kama nafsi haijasafika. Nafsi kusafika, kuchonganisha nembo ya shaitani, uchafu. Kupeleka umbea kwa bosi wako ili wafanyakazi wenzako wagombane. Kupeleka umbea kwa bosi wako ili ugombanishe kwa wafanyakazi wenzako, huo ni uchafu kwenye nafsi yako. Uchafu. Nini unachotaka? Maana yake nafsi haijatungamana, nafsi haijawa safi. Kutokuongea na mwenzako, kutokupatana na mwenzako, magomvi endelevu, aladul khasim, mwezi, miezi, mwaka, bifu, nafsi chafu. Haya ndio yatamfanya mtu sasa asafike mwezi wa Ramadhani akanawiri, akawa na matendo mengi ya kheri ameyajaza. Khiyaru ibadillahi alladhina idha ru'u dhukira Allah wa sharru ibadillahi almashauna bin namimati albaghuna lilbala'i la'aiba yahshuruhum Allahu ma'al kilab. Mtume anawaambia maswahaba, kuna watu wa kheri wa Mungu, waja wema wa Mungu, wakionekana tu Mungu anatajwa, kuna alama ya Mungu, ni watu wa kheri. Baada ya kuzisafisha nafsi zao, wakawa wanafanya mambo ya kheri kidhati. Ma lahum qasdun ghairu Allah, hawana lengo isipokuwa Mungu tu, hawana matamanio wala matakwa yoyote wala haja na shawa za kidunia. Wao ni Mungu, wao na Allah na Allah. Wakionekana tu alama ile kwamba Mungu ana waja wake, unasema huyu miongoni mwa waja wake. Lakini kuna waja washari waovu. Tena sio hivyo tu, wanatembea kazi yao kuwagombanisha watu, watu wasipatane, mume na mkewe, yeye sijui anafaidika na nini, ofisini na mabosi, wafanyakazi, barabarani, mitaani, wanaoneshewa vidole. Mtume akasema hawa kabla ya adhabu siku ya Kiyama, yahshuruhumullahu ma'al kilab, Mungu atawafufua na mambwa. Fedheha ya kwanza, watafufuliwa na mambwa wale pale. Kumbe ndio ilikuwa kazi yao kuwagombanisha watu kwenye mitandao, kwenye midudu gani, watajwa wenyewe, kuonesha kwamba nafsi ni chafu na nafsi inatakiwa kusafishwa. Tuzisafishe nafsi zetu. Kwenye kusafisha nafsi ndo nia sasa inanawirika na nia inapambika na nia zinakuwa nyingi. Hizi nia zikiwa nyingi ndo sababu vile vile ya kuongezeka nafsi kusafika. Tusafishe nafsi zetu, nia zetu ziwe mzuri. Nia ni sehemu ya mashhad. Nia ni sehemu ya kuonesha kwamba wewe umeshiba kheri. Nia ni sehemu ambayo kwamba ina muonekano wako kwamba wewe unapenda mambo ya ibada na mambo ya kujikurubisha kwa Mungu. Na ndo watu wanapozidiana kwenye nia. Jambo moja linafungamana, linahusiana na nia nyingi. Hilo jambo moja. Mfano hapo tu ulipo msikitini, kuna mwingine yupo msikitini hapo ametia nia, mimi naingia msikitini kwa njia ya kujizuia na maasi, nia. Mimi nipo hapa msikitini kwa njia ya kujiweka karibu na Mungu, nia. Mimi nipo hapa msikitini katia nia ya itikafu, nia. Mimi nipo hapa msikitini intidhar sala, nangojea sala, nia. Hapo hapo na malipo yapo. Innamal a'malu binniya, riwaya nyingine innamal a'malu binniyati, matendo yanahesabika kwa nia nyingi. Arbabul uquli salima, wale watu wenye akili zilizosalimika ndo wanazitia hizi nia, kwa sababu hakuna kitakachowapumbaza na kitakachowafanya wasahau waghafilike muda wote, wakati wote. Haluhum, mashyuhum, kwenda kwao, hali zao, kuongea kwao, kusikiliza kwao, hum ma Allah fillah wa billah, Mpaka kwenye mambo ya kheri. Sasa moja lako wewe unaolifanya moja, mwenzako analigeuza linakuwa 7, 8. Na ndio maneno ya Mtume Muhammad. Hilo moja hilo, pengine kwa nia ile uliotia ndio ikakunyanyua siku ya Kiyama. Hujui nia gani, pengine huna, lakini ile nia ndio ikakufanya ukawa na daraja ya juu. An hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana wa in hamma biha fa'amilaha kutibat lahu ashru hasanatin. Riwaya Imam al-Bukhari na Muslim, ila 700 dhifin ila adhafin kathiratin. Moja lile moja, mtu akikusudia kufanya jambo la kheri hajafanya, unaandikiwa thawabu. Umetoka baada ya kuswali Ijumaa ukasema hapa nimnunulie tikiti mke wangu, nimnunulie ndizi mke wangu. Kama hujamnunulia umeghafilika, umefika nyumbani, Mungu anakuandikia thawabu moja. Ukimnunulia thawabu 10, 10 thawabu. Sio hapo tu, mpaka nyongeza 700. Sio hapo, hilo hilo moja, si bihasana, nyongeza 700, sio mwisho hapo, ila adhafin kathira, mpaka nyongeza nyingi. Maana yake moja linaweza likaongezeka likaongezeka mpaka milioni, bilioni, trilioni. Fadlullahi wasi'. Sio bakhili Mungu, wala Mungu hategemei kanzi ya kiba ya wadhifa fulani sehemu fulani, anatoa tu hiyo hilo moja. Lakini nia sasa, unaweza ukasoma Qur'ani, soma Qur'ani kwamba unapata thawabu, kila mtu anajua ukisoma Qur'ani unapata thawabu, kila herufi thawabu unapata, hamna asiyejua. Lakini kuna wenye akili zao na wanaotaka kuwa karibu na Mungu, akisoma Qur'ani thawabu ipo anapata, lakini vile vile anatia nia, ninanong'ona na Mungu, nazungumza na Mungu. Mwingine anasoma Qur'ani, nazungumza na Mungu, bal nasoma Qur'ani nisafishe nafsi yangu. Nafsi yako itasafika wapi? Kwani nani atakayetibu nafsi? Safiri na midege basi, nenda kama na midege, utaenda kusafisha wapi nafsi yako? Hakuna. Huyo unamfuata kusafisha, pengine endo dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, nafsi chafu juu ya chafu juu ya chafu, afadhali hata wewe. Usafishaji wa nafsi ni Mungu. Ukisoma Qur'ani unaongea na Mungu. Ukisoma Qur'ani unaisafisha nafsi. Tia nia, nasafisha nafsi. Unasoma Qur'ani unatia nia, sinasoma hapa nimnufaishe na yule anayesikiliza. Kwa hiyo almustami'u sharikun liqa'ilihi, anayekusikiliza wewe ukisema na yule anayesikia, wote mpo washirika, mna share. Kama la kheri mnapata thawabu, kama baya hilo wewe unayesema na yule anayekusikiliza mnapata dhambi yote. Almustami'u sharikun liqa'ilihi, maneno ya Mtume Muhammad. Sasa unaposoma Qur'ani nimnufaishe na huyu, nafsi yangu nisafishe na maradhi, nimnufaishe na huyu. Nia hiyo. Unapokula chakula, mfano kulu min rizqillahi washkuru lah, wachilia mbali kula, tia nia, mimi nakula hiki chakula kwa lengo la kumshukuru Mungu. Yani hapo hapo unakula na hapo hapo unamshukuru, sio baada ya kula. Mimi nakula hiki chakula nipate nguvu nikamwabudu Allah, Allah, nikamwabudu Mungu. Nia tofauti, na mtu analipwa kutokana na nia ile anayofanya. Nia ziko ngapi? Nafsi inasafishwa na vitu hivyo: Qur'ani, kuamka usiku, kumwomba Mungu, kulia na Mungu. Kuna watu hawajui kuamka usiku, hawajui wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi, mwaka, wala iyadhu billah. Hajui kuamka usiku kulia na Mungu, wala hajui kuamka usiku kumbembeleza Mungu, kudhalilika kwa Mungu, kunong'ona na Mungu, Mungu nina hiki nina hiki, hajui. Ana mambo yake mengine ya ajabu, saa 8, saa 10, mipira midudu gani huko, mambo ya kubeti madudu gani, vijiweni, migoma, mirushalo, midudu gani, miziki huko hodari. Na kuna kila siku ameiandaa maalum, natoka ninakwenda huku, nitarudi usiku au nitarudi alfajiri. Lakini kumbe kwenye nia hiyo, kama mtu wa kheri, man nawa man ata firashahu wa nawa an yakuma fayusallia min al-layli faghalabat aynahu, riwaya nyingine faghalabat aynuhu, kutiba lahu ma nawa wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbih.
Katika Sahihi al-Bukhari, mtu ambaye atakayenuia, mimi natia nia niamke usiku, niamke usiku nifanye ibada, katia nia, bahati mbaya usingizi umemchukua, ndio Mtume anaposema akalala, kapitiwa na usingizi, akaja kuamka swala ya asubuhi. Mtume anasema hivi, Mwenyezi Mungu anakuandikia malipo yako. Nia nini kama sio nia? Umetia nia uamke usiku, usingizi ukaja ukakupitia, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Faghalabathu ainuhu kutiba lahu ma nawa. Na ule usingizi uliolala Mungu kakupa sadaka, kakutolea sadaka, amekupa sadaka ulale usingizi na thawabu kakupa. Nini? Kwenye nini? Umetenda, umefanya nia. Sasa wangapi wananuia maovu? Mtu mmoja katika watu wa Bani Israeli alipita, aliona kichuguu kikubwa cha changarawe, vijiwe vidogo vidogo. Alipokuwa amekiona kwenye nafsi yake akasema, lau hii changarawe hivi vijiwe vijiwe, lau kama ndo kingekuwa chakula, lau kana li hadha ta'ama ar-raml, lau kana li hadha ar-ramalu at-ta'ama laqasamtuhu baina an-nas. Hizi changarawe kama ningekuwa chakula ningechukua mimi nikawapa watu, nikawagaia watu, kwa sababu ni wakati wa ukame, watu wana dhiki, watu wana shida. Kati ya nia hiyo tu, wala hajatoa zile changarawe, lakini nia nayo. Fauha Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha wahi kwa mtume wa wakati huo, akamwambia haya, qul lahu qad qabila Allahu sadaqataka wa shakara husna niyatika wa ataka thawaba ma law kana ta'ama fatasaddaqta bihi. Mwambie huyo Mwenyezi Mungu ameikubali sadaka yako, nia. Mungu akinikunjulia nikawa na uwezo, nikafunguliwa, nikawa na pesa, nitajenga hiki hospitali, nitajenga hii madarasa, nitajenga hii zawia, nitawasaidia hawa. Nia iwe ya ukweli. Huyu katia nia, Mungu akamwambia mtume wa wakati huo, mwambie Mungu ameikubali sadaka yako na amezidisha, washakara husna niyatika, na amezidisha uzuri wa nia yako moja hiyo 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 moja nia, amekuongezea malipo mengi na amekupa thawabu zile ulizosema, bwana, kama huo hizi changarawe zingekuwa sadaka ningetoa. Amekupa thawabu. Tusafishe nafsi zetu. Kwenye kusafisha nafsi ndiyo utasikia ladha kufanya ibada. Kuwa na nia mzuri. Huwezi ukawa na nia mzuri kama nafsi yako chafu, utakuwa na nia mbaya. Watu wanastarehe kwenye ibada, wanaona ladha, tena ladha iliyokuwa tamu kushinda kama wewe unavyostarehe na mkeo. Baada ya kusafisha nafsi, Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu zisafike. Mwenyezi Mungu atie nuru mioyo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi ya mioyo ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe yale aliyowapa waja wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib, وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتي الإخلاص والصفاء وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.